Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu watazamaji wa channel yetu pendwa ya Mtavassy TV online. Lillahi alhamdu, kama ilivyo desturi, baada ya kumshukuru Allah Taala na kumtakia ziada rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu kila tunapoona matatizo yanapotokea lazima tuhabarishane kwamba hili ni tatizo. Sasa nataka niseme nini? Awali ya yote ni kumshukuru Allah Taala na kisha kumtakia ziada rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye dini sasa tatizo linatokea kwa ajili ya kutoa fatwa watu. Kila mtu sasa hivi ni mufti, kila mtu ni shekhe, kila mtu amejitosha. Weka vizuri, yani poti chini ya njano hiyo. Pana kila sababu sasa hivi watu kutahadharishana juu ya mambo mabaya pale yanapotokea. Kwa mujibu wa title hapo kwenye kioo chako ya kwamba je, ni kweli Qur'ani haijaamrisha kuchinja au athari za kielimu hazijasema kuchinja? Je, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazijazungumzia kuchinja? Ndugu zangu katika imani, tumeona tuzungumze hili kutokana na klipu ambayo tumeiona leo, imetushtua kidogo, imetushtua. Ni klipu ambayo imezungumzwa katika masala ambayo hajazingatia elimu zaidi. Msemaji alizungumza kana kwamba yeye ana nia njema na watu wengine, lakini mwishoni tukagundua kwamba yeye ni mfanyabiashara ambaye anafanya dua kwa watu, ana kituo cha kufanya dua kwa watu. Kwa hivyo anawaambia watu kwamba hakuna katika Uislamu jambo la kuchinja. Na mimi nitakosoa baadhi ya mambo kadhaa ambayo yeye ameyafanya mule. Nitakosoa baadhi ya mambo kadhaa ambayo ndugu yetu ameteleza akayafanya, alafu akaujulisha umma mkubwa wa watu, jambo ambalo tukimwambia arekebisha katika hilo, sidhani kama anaweza akasimama tena mtandaoni akawaambia watu kwamba nilikosea kusema hilo, kwa sababu mwenyewe wakati anasema katika hali ya kujifaharisha juu ya msimamo wake. Mimi sipingi msimamo wake ama kutahadharisha watu kutokana na kutapeliwa ama kudhulumiwa, kwa sababu kipindi chetu hiki ni kipindi ambacho hamunasi ni wengi sana, watu wajinga ni wengi, watu ambao wamesoma kwa ajili ya maslahi ni wengi. Mimi nitakosoa baadhi ya kauli tu ambazo amezitumia kuzungumza ndugu yetu Sheikh Mwaipopo kwenye klipu hii ya video ambayo tunaiona mtandaoni inazagaa, hususan leo hii. Mimi nimeishuhudia na ninaona niwaambie kitu tu ndugu zangu Waislamu. Ameuliza, amesema kwamba kiongozi wa dini hawezi kumiliki kituo cha kufanyia dua, kiongozi wa dini hawezi kumiliki uchumi mkubwa. Hili ni kosa la kwanza. Hii ni fahamu mbaya ambayo ndugu yetu anayo. Hata kama ana watoto wake wanamruzuku, wanampatia hivyo vitu, hawezi kuwa navyo. Amemfanyia mtu dua, hakumuomba, akampatia tu, bwana, mimi furaha yangu sikuzaa, mimi sijabahatika kupata mtoto, lakini umeniombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, leo nina mtoto wa kiume huyu shekhe, nyumba hii ina thamani ya milioni 500, ninakupatia furaha yangu. Watu wana migodi ya madini huko, watu wana mambo chungu mzima. Sisemi kwa niaba ya kumtetea yule anayemkosoa, nifahamike, sisemi kwa niaba ya yule anayemkosoa, siingii katika vita yao. Mimi ninachozungumza usahihi wa maneno yake na kutokuwa na usahihi. Nitazungumza mule ambamo hamna usahihi na kuacha mule mwenye usahihi, watu waendelee kustafidi na yale. Ni kwamba anaweza shekhe kumiliki uchumi mkubwa. Shekhe hapa ameteleza tu, hakutuambia vizuri. Sisemi kwamba amekusudia kupotosha labda kwa makusudi, hapana, ila labda yeye hajaona hilo. Kwa hiyo mimi nawajulisha kwamba inawezekana shekhe akamiliki uchumi mkubwa. Ni mambo ya kawaida sana katika jamii, ni mambo ya kawaida, ni mambo ya kawaida sana. Mimi hapa ninaweza nikatoa namba za simu za mtu ambaye alijitolea binafsi yake, kwa sababu sisi wakati tunasoma misingi ya sheria tuliambiwa kwamba msitamani vingi vya watu na unapopewa kikubwa rudisha nyuma, mwambie akatoe sadaka, lakini kukupokea pia sio dhambi. Kwa hivyo yeye akiamua kupokea anaweza kuwa navyo, hata hiyo gari ya thamani kubwa. Mimi naweza nikatoa namba za watu ambao nimewahi kukataa mali yao kubwa, mali kubwa, ambia shekhe, basi utakaa katika jengo hili hapa katikati ya jiji Kariakoo, shughuli zako zote utafanyia humu ndani.
Utaishi hapa na familia yako, hata ukiwa na wake wanne utaishi nao humu ndani. Mimi ndio mwenye nyumba na ninakupatia apartment kwa maandishi yako, ninakupatia eneo la kuishi hapa kwa maandikishiano. Na baada ya muda huu kuisha wa maandikishiano, nitakuwa nimekwisha kujengea nyumba ya kwako mwenyewe ya aina hii. Kawambia hapana mama, hili nenda peleka fanya jambo kadha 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 kadha. Hii inawezekana mimi kwangu likaniongezea karama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baraka ya ilmu ikapatikana. Hili ni jambo la kwanza. Shekhe hapo ameteleza. Nimesema tu ile fa amma bi ni'mati rabbika fahadith, lakini haikupasa jambo hili nimwambie mtu mwingine kwa sababu sikuwahi kulizungumza nyuma ya hapo, na ninadhani inaweza kuwa ushahidi hili jambo. Hata sasa hivi akitaka namba za simu nitazitoa, lakini sioni kama ni jambo lenye kupendeza au jambo lenye kufaa sana. Amesema tena kwamba hawezi kupata mali mpaka awe tapeli. Shekhe, sio kweli. Kwa point nilizoongea hapo, hata kama sio tapeli, shekhe anaweza kumiliki uchumi mkubwa. Na mashekhe wengi wa sasa tumekuwa hatuzingatii jambo moja. Mwenyezi Mungu amesema, idha najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqati. Mnapotaka kumzungumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mtume mnapotaka kumzungumzisha, tangulizeni sadaka. Hilo linatoharisha nafsi. Yeye mnamuweka hapo, mnamsemesha semesha, mnamzungumzisha, mnamuuliza. Nyinyi mnavyo vyakula nyumbani kwenu, mlijipanga ndio mkaja kuuliza hapa, wakati vyakula mnavyo. Yeye mmuandalie mazingira ya kula vizuri, huyo mtume wenu mnakwenda kumuuliza, kana kwamba Mwenyezi Mungu anasema hivi. Kwa hivyo kutanguliza sadaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo wanazuoni iweje kwamba tunapokwenda kuzungumza nao tusiwape chochote kitu? Je, kama watu wamekusudia kutanguliza sadaka wakati wa kwenda kuzungumza naye kama approaching, halafu wakamwambia kuna jambo kubwa la kuwasaidia kufanya kama vile kupata mgodini kadha kadha wa kadha, na ikipatikana hii kuna percent itaingia kwako shekhe biidhnillahi taala, kama Mwenyezi Mungu atajalia. Je, hapo atakuwa amefanya utapeli? Hiyo ni fahamu mbaya, shekhe ameelewa vibaya. Lakini je, ni kweli hakuna mcha Mungu katika kipindi hiki ambaye anaweza kuzungumza malaika akatokea? Shekhe, ninakwambia jambo moja, uzingatie Muislamu ambaye wewe unatazama chaneli yetu, unapata taarifa hii moja kwa moja, unaipata habari hii. Tuna jambo la kufahamishana haraka sana. Kuna grupu la mjadala baina ya madhehebu. Kuna watu wengi sana ambao nadhani sikumbuki ni grupu gani, lakini tuliwahi kuzungumza kuhusu mada hii. Ni mambo mumkin katika kipindi chetu hiki watu wengi yanatokea hayo. Mtu unafanya ibada, halafu baada ya kufanya kwako ibada, pale unapofanya ibada, shekhe, mimi najua shekhe unafikiria watu wote usiku wanalala kama wewe, lakini kuna watu wallahi la adhimu hawalali. Watu wanasali rakaa 100, rakaa 60 katika zama hizi. Shekhe, hujakutana na watu bado. Kwa hivyo usitolee fatwa usilokuwa na elimu nalo, kana kwamba unasema wewe unajua mambo ya ghaibu hivi ambayo hujafahamishwa hata kwa njia ya ndoto. Ukisema kwamba katika zama zetu hakuna mtu ambaye anaweza kufanya dua akaonana na malaika au malaika akatokea akamwambia jambo. Nakupa mkasa mfupi sana ambao umetokea nyumbani kwetu, na hiyo hata miaka miwili haijapita. Kwa hiyo usiongee maneno ya ajabu. Kuna mwanamume alioa mwanamke ambaye hazai. Yule bwana mkubwa anaswali sana usiku, takriban rakaa 100 mpaka 66 usiku mmoja. Yule bwana mkubwa ambaye sitaki nikwambie ni nani, mke huyu kwa kuwa alikuwa hazai, basi mume akaona ajibidishe kwa Mwenyezi Mungu zaidi ili mke wake apate naye mtoto. Akisoma usiku Surat Maryam, akisoma usiku Surat Kahfi, akisoma usiku na baadhi ya sura muhimu ambazo yeye alizipa kipaumbele ndani ya Qur'ani tukufu katika swala zake. Rakaa 66 anapiga usiku mmoja, takriban miezi chungu mzima ikaondoka katika hali hiyo. Huyu bwana siku moja akaona mwangaza mkali sana ndani umetokea. Wallahi la adhim, ninaapa ninachokisema kina ushahidi na Mwenyezi Mungu anafahamu ninachokisema ni nini. Najua huwezi kunielewa sasa hivi kwa sababu fikra yako imeganda kwenye hilo. Lakini huyu bwana mkubwa baada ya hilo kutokea, ndugu yangu, unajua nini kilitokea? Alikuwa akimfanyia mke wake dua akiwa amelala, anaswali raka zake, akimaliza anakwenda anawekea mkono tumboni kisha anamwombea dua. Yule mtu alipotokea usiku akamwambia, mkono wako sogeza kwa mbele kidogo, ndio kwenye athari. Alafu yule bwana wakati anamfanyia dua walikuwa wakiongea katika mfumo ufuatao. Nakwambia hili likuingie kiakili zaidi. Mfumo ambao alikuwa akizungumza naye ni mfumo gani? Yule bwana mkubwa aliyetokea ambaye mimi na wewe hatuwezi kumpa jina kama ni malaika au jini, lifunike hapo hapo. Yeye alipotokea akamwambia kwamba Sogeza mkono wako shekhe, tena baada ya kumsalimia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kwa sauti isiyotisha, sauti ya kawaida kabisa. Lakini mimi kwa bahathi yangu nasema huyu ni malaika. Kwa sababu gani? Katika surat Maryam kuna aya inasema fatamathala laha basharan sawiya, akajifananisha naye katika jumbile la kibinadamu lililokuwa sawasawa. Wallahi la adhimu, alimuona mtu akiwa amevaa kikoi cheupe chini, juu t-shirt nyeupe na amevaa kofia, kisha akamwambia ya kwamba shekhe, sogeza mkono wako kwa juu kidogo, ndipo penye athari ya tatizo. Halafu baada ya kutokea hilo, hapo walipokuwa wakizungumza, huyu shekhe alikuwa kuongea kwa mdomo hawezi, anaongea kwa moyo tu, halafu yule kiumbe mwingine anamsikia. Shekhe, mambo haya hayajapita muda mrefu tangu kutokea. Narudia tena, hayana miaka mitatu, hayana miaka mitatu tangu kutokea haya mambo. Yametokea kielimu, athari yake ni hiyo. Mimi bahathi yangu inaonyesha kwamba huyu ni malaika. Sasa shekhe, wewe unawaambiaje watu kwamba katika kipindi chetu hakuna wacha Mungu ambao wanaweza kuonana na watu? Kuna watu shekhe wanafunga siku moja, wanakula siku moja, usiku hawalali, wanalala asubuhi saa 4 ndio wanaamka baada ya kuswali subuhi. Wewe shekhe, unawezaje kuwaambia watu eti kwamba katika zama zetu hakuna mcha Mungu ambaye anaweza kusoma malaika akatokea? Shekhe, unamkosea Mwenyezi Mungu kwa kusema maneno hayo. Unawakosea pia watu katika daraja zao. Unapozungumza ongea kwa mipaka, ongea kile unachotaka kuzungumza kiishe, ila usiweke mambo mengi ambayo yenyewe hayana tija. Ili ni jambo la kwanza. Nasema tena, siingii kwenye vita yenu baina ya hayo mnayozungumziana huko, siingii katika hayo. Maana nimeona hata katika ile clip kuna picha ya mtu umeiweka pale, ambapo ni kosa kisheria, utakuwa umemdhalilisha. Wewe waambie tu watu kwamba jambo limetokea kadha kadha, watu wanafanya kadha, alafu mfuate mwenyewe kamwambie kwamba hapo nakosea. Mimi nimeweka picha yako kwa sababu nimeona wewe umesema jambo hilo dhahir. Yeye hayo anayofanya wewe ndo unajua na wanaokutafuta kukushtakia. Usifanye hivyo, ni kosa katika dini, hilo jambo ni baya umefanya. Lakini pia nitakwambia jambo lingine shekhe, umesema Qur'ani haijaelekeza kuchinja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajazungumza hilo. Ukisema hilo tu kwamba mtume hajasema, maana hata Qur'ani haijazungumza, kwa sababu Qur'ani ni maneno ambayo ameyapokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekhe, hujaongea kielimu, hujaongea kielimu. Kuchinja wakati wa dua inaswihi, fatwa zinaonyesha hilo. Fatawa tunazo hapa zinazungumza kuhusu hili kwamba inafaa kuchinja. Aliulizwa shekhe mmoja miongoni mwa mashekhe kwamba je, kuna mtu ndugu yangu huwa anachinja kila mwaka kwa ajili ya kukusudia thawabu ziende kwa wazazi wake. Je, jambo hili lipo sawasawa? Mzazi wake, baba yake amefariki dunia, kwa hivyo anakusudia thawabu ziende pale. Je, hili ni jambo lililokuwa sawa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema inafaa kufanya hivyo, inafaa. Sasa je, wewe unakatazaje? Na tumeambiwa kwamba mtu akifariki mambo yatakayompelekea yeye kupata manufaa ni mambo matatu tu. Idha mata adam inqata amaluhu illa min thalathi, afapo mtu mambo matatu tu ndiyo yanayobakia, mengine yote yamekatika. Pakaambiwa pale sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea, au ilmun yuntafa'u bihi, au elimu ambayo hunufaikwa kwayo, waladun salihi, mtoto aliyekuwa mwema. Haya ni mambo ambayo yanabakia na mtu. Katika jumla ya mambo ambayo yanapelekea thawabu kupatikana ni mtu kutoa sadaka, iwe amechinja katika taqarruban ila Allahi ta'ala ba'da duai, hadha amrun matluba shar'a, ni jambo lenye kuhitajika kisheria, ni jambo lenye kuhitajika kisheria kwamba ameamua kuchinja baada ya dua, jambo hili kisheria linahitajika. Allah Ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar au wadhbah, hakika tumekupa kheri nyingi Muhammad zenye kubaki, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Neno swala tafsiri yake ni maombi. Tafsiri ya neno swala ni maombi. Kwa hiyo baada ya maombi panafaa kutolewa sadaka ya kuchinja. Katika ibada za hija inafaa mtu kielimu kumfanyia baba yake mzazi ile siku ya udhuhia kuchinja, halafu thawabu akakusudia iende kwa baba yake mzazi, au akachinja nyama akagawa kwa mafakiri, kwa watu mafukara au mayatima, kama leo watu wengi ambavyo hufanywa. Wallahi la adhim, ni mambo yanayofanyika kisheria na wala sio shirki. Shekhe, lililonifanya niongee haya ni hili sasa.
La kuchinja. Je, Uislamu umefundisha kuchinja? Sheikh, sitaki nitoe dalili nyingi sana, lakini kutosha kama ni mtu labib kuelewa kwamba Qur'an imefundisha kuchinja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi